Takriban miaka 12 iliyopita, lazima nikiri mimi sijawahi kuona sajili bora kama mwaka huu. Miaka 12 iliyopita na sajili hii ya mwaka huu, lazima nikiri mbele ya kamera niseme Simba inakwenda kukamilisha mipango yake na project yake kwenye soka katika bara la Afrika. Leo jaribu kuvuta taswira, mindset yako, aina usajili waliofanya Simba, utaona kabisa Simba wana target. Umri mdogo, talent kubwa, vijana ambao wanatumikia mataifa yao. Hii project tulitaka tuianze hapo nyuma, ila nahisi kuna vitu viliingiliana, project hii ilishindwa kwenda kwa namna ambavyo tulivyotarajia. Papa Othman Sako, Peter Banda, yule mali yule mrefu nani anaitwa yule? Kanuti, tuliwachukua vijana wadogo. Clatous Chota Chama, tuliwachukua vijana wadogo. Wameipeleka Simba kwa ya 10 kwa ubora katika bara la Afrika. Hii project tunaoendelea nayo kuona namna ambavyo Simba anakwenda kuwa bingwa katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo unapotaka kuniuliza kwa usajili, lazima nikiri ni usajili bora. Usajili ambao umezingatia nyanja zote za usajili ambazo timu inatakiwa kufanya usajili.
Wapo ambao wanazungumza wakiangalia kwa namna ambavyo Simba imefanya usajili wachezaji wake. Wapo wanakuambia kwamba sijui klabu fulani inashika nafasi ya 6, klabu fulani nafasi ya 8. Yaani kwa wachezaji ambao mmewasajili inaonyesha kwa asilimia kubwa hakuna wachezaji ambaye ametokea katika timu ambazo zimeshika nafasi ya kwanza, yani zilizochukua ubingwa, wala pia nafasi ya pili. Kwenye asilimia kubwa ni nafasi ya 5, ya 6, ya 7. Wengi wanaona kuna wasiwasi hapa, kuna mashaka. Hawa wachezaji wametoka kwenye timu ambazo zinaonekana hazikufanya vizuri katika ligi zao.
Sisi hatujakwenda kusajili timu, sisi tumekwenda kusajili mchezaji. Hapa ndio shida. Shida hapa shule. Na watu wanajadili ya mambo kwa interest. Sisi hatujakwenda kusajili ASEC Mimosas. Tumekwenda kumsajili mchezaji kwenye ASEC Mimosas. Na ndio maana kuna muda mwingine unaweza ukakuta mchezaji timu yake imekwenda kushuka daraja. Timu imeshuka daraja, lakini mchezaji anakwenda kuchezea klabu bora. Kwa hiyo nenda kawaambie Kisugu anasema wao hawajakwenda kusajili timu, wao wamekwenda kusajili mchezaji. Na ndio maana leo ukiangalia ASEC Mimosas, ukiangalia hata Ofuoko ya Ghana, tupowachukua wao wachezaji, si ndio? Hao wachezaji wote wanatumikia timu zao za taifa kwenye hiyo klabu. ASEC Mimosas wachezaji wote wanatumikia timu ya taifa. Mchezaji tumemchukua sisi. Tumesajili mchezaji, tukusajili timu.
Kwa hiyo wazungumze tu kina mwalimu Yanga. Leo kuzungumza.
Uelewa mdogo.
Kama wazungumze.
Uelewa. Shida uelewa. Shida vijana wa 2000 wa Instagram na Twitter ndio wanatusumbua na Facebook hawa. Unapowataja hawa kina mwalimu unawataja vijana wa Instagram, vijana wa Twitter. Unapotaja kina Godi Yanga unawataja vijana wa Instagram, vijana wa Twitter. Ni vijana wa mwaka 2000 hawa. Nenda kawaambie Kisugu anasema hawajasajili timu, wamekwenda kusajili mchezaji.
Wanakuambia hiki ndio kipindi cha kutamba cha usajili. Lakini ligi inapoanza mambo yanakuwa magumu kwenu. Vilio, mara viongozi hawafai, mara benchi la ufundi halifai. Lakini kipindi cha usajili ukiangalia mwaka jana, msimu huu wana Simba ikifika kipindi hichi ndio mnatamba.
Wanasema wao.
Wanasema wao. Hiki
majibu nenda kawaambie. Vilabu vyote duniani kabla ya ligi vinavyoanza kufanya usajili lazima vitambe, kwa sababu moja. Mwanadamu yoyote mwenye akili timamu kama mimi, siku zote katika maisha anaishi kwa imani. Siku zote kwenye maisha anaishi kwa matumaini. Na ndio maana leo hata ukienda kumtafuta msemaji rafiki yangu wa JKT Tanzania, Masau Bwire, ukimuuliza vipi usajili wako, anasema katika mwaka huu hamna klabu iliyofanya usajili bora zaidi ya JKT Tanzania. This is football. Wao walitamani situlie, waambie awali wanafurahi.
Striker mrefu kuliko goli aliyosema msemaji ameshatua.
Msemaji aliyesema bado yupo kabla hajasafiri, nenda kamwai, naweza kujibu hilo swali.
Kisugu, kocha Badru David, South Africa huyo. Mwalimu ambaye amechukua nafasi ya kocha Benchika. Mna matumaini naye wana Simba?
Na ndio maana tukamleta kwenye Simba. Laiti tungekuwa tuna matumaini naye, tulikuwa tuna sababu ya kumleta kwenye nini? Kwenye Simba. Tumezingatia vigezo vingi vya kumleta mwalimu yule Bento. Leo mnajadili ana matumaini. Kule mlijadili kwa nini mmechukua wachezaji kwenye timu zao ziko nafasi ya 4 na nafasi ya 5. Lakini kwa nini huko mjadili mmechukua kocha msaidizi kutoka katika hiyo timu imekuwa mabingwa wapi? Wa Morocco. Mbona mjadili hilo?
Wapo na wasiwasi kwamba alikuwa kocha.
Nasema mbona mjadili hilo? Kwa nini mmemchukua kocha kutoka kwenye timu ya tatu kwa ubora kwenye bara la Afrika? Mmesema hivyo? Kwa wachezaji mnasema eh? Sasa sikiliza niwaambie. Simba imeleta walimu kutokana na matakwa ya Simba. Hatumleti Simba mwalimu kwa matakwa ya timu nyingine. Sisi tumemleta mwalimu anaitwa Van Broek. Maarufu yule mwalimu alikuwa anaitwa nani? Kishingo. Yule mwalimu tunamchukua hajawahi kuwa kocha mkuu katika taifa lolote duniani. Kocha mkuu wa kwanza amekuja kupewa Simba. Atufikisha robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Anatoka Simba anakwenda kuitumikia Wydad Casablanca. Project ya Simba ndiyo ilitupelekea tumchukue mwalimu. Moja, tunachokiamini uwezo wa ule mwalimu kwa namna ambavyo taaluma yake tunaamini kwamba inakwenda sambamba na vijana. Kwa hiyo mimi lazima nikiri mbele ya kamera niseme ni mwalimu sahihi
ndani ya Simba.
Ndani ya Simba. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuna jambo kubwa linakwenda kutokea kwenye ligi ya NBC pamoja na mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Mgunda anaweza karudishwa kule kwa Simba Queens au ndo bye bye tena?
No.
Unavyoona wewe kama mwanachama, wewe mwanachama wa Simba bwana, nadhani kuna taarifa ambayo unakuwa unazipata, kocha ambaye alikuwa kaimu nafasi ya Benchika kwa upande wake na yeye safari iko vipi?
Hakuna waelimu na waheshimu miwazawa kama Juma Ramadhani Mgunda. Lakini uwepo wake katika Simba niseme tu kwa fasaha, no comment.
Cha kuzungumza. Leo safari kuelekea nchini Misri kwenye pre-season Simba Sports Club. Unaona maandalizi nchini Misri yanaweza akaipa faida Simba?
Ya kubwa. Unajua pre-season hizi ziko kwa namna mbili, lakini watu mnaangalia kwa namna moja sana. Lakini vilabu vikubwa vyote duniani katika kipindi kama hichi lazima toka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kusudio kubwa moja ni kuzidi kuibrand klabu yako. Lakini kusudio la pili ni kwenda kutafuta namna ya utulivu, mwalimu kwenda kutengeneza misingi iliyokuwa bora ambayo anaelekea kwenye ligi iliyokuwa mbele yake. Na sisi kwenda Misri kukaa katika jimbo la Ismailia sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Tunaamini ni sehemu bora, tunaamini ni sehemu sahihi, na tunaamini kwamba pre-season ya Misri matunda yatakuja kujibu muda sio mrefu.
Misimu mitatu yote hii pre-season Misri mliweka, mkaenda mkaweka pre-season Dubai kama sikosei, kitu kama hicho. Uturuki mlikwenda kuweka pre-season misimu mitatu yote, mambo yakawa magumu kwenu. Watani zenu ambao waliweka pre-season Avic Town misimu yote mitatu, mambo yamekuwa mazuri kwa upande wao. Wao ni kama gharama nyingi zinatumika, lakini hakuna faida ambayo inaonekana.
Mimi nafikiri ungesikia jibu langu na kujibu la awali hukuwa na sababu tena kuuliza hilo swali. Nimesema pre-season ni sababu kubwa. Vilabu vingi vikubwa lazima vitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Lazima kutoka
Moja kubwa ni kutengeneza brand ya klabu yako, kuongeza ukubwa wa kuibrand klabu yako. Leo Manchester United, Arsenal, AC Milan ni vilabu vikubwa. Je, vinakwenda pre-season au haviendi? Manchester United toka wewe mtangazaji hujaanza kazi ya utangazaji, hakuna pre-season yote anafanyia Uingereza. Zote anatoka na apate makombe. Ameshakataa kusema labda mimi sipati kikombe siendi pre-season. Pre-season ina msingi mwingine. Arsenal leo wako wapi? Ujerumani. Wana miaka mingapi hawajachukua ubingwa? Wako mwaka ambapo Arsenal unawajua wewe hajakwenda pre-season.
Upo.
Wanasema kwamba Yanga ambao hawaendi wao kwa upande wao vipi?
Wao kwa mtazamo wao, na ndio maana nikasema vilabu vikubwa vyote duniani kipindi cha pre-season wanatoka sehemu moja wanakwenda sehemu.